Kuwahi kwa heri yenye kuchelewa na mazuri yenye kukinaisha. Mdogo mdogo kama wimbo wa msanii bora wa kizazi kipya Diamond Platnumz. Tumekutana tena kwenye juma lingine. Paukwa pakawa, njoo nikusimulie habari njema kutokea Fountain Gate Academy kupitia FGA TV hapa Azam Sports 1 HD. Mimi ni Ruqayya binti Wambugita. Kwenye kontena la habari za leo utapata kufahamu yaliyoikumba Fountain Gate FC kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup uliochezwa wiki iliyopita Tanzanite Kwaraa. Kwa upande wa Fountain Gate Princess, wao walisafiri hadi wilaya ya Katesh kucheza na kuacha alama ya soka la wanawake wilayani humo. Timu za vijana wenye umri chini ya miaka 20 nao wameendelea kuipeperusha vyema bendera ya Fountain Gate kwenye ligi yao msimu huu. Huko Fountain Gate Sekondari, maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano ya UMISETA yameanza kwa kasi na utapata nafasi ya kuona na kujifunza kwa vitendo faida za Kids Soccer Program kutoka kwa David Kiluvya. Bila kuacha wachezaji wetu wanaocheza soka Ulaya wakitokea Fountain Gate Academy. Wiki iliyopita tulikujuza juu ya ushindi mnono tuliopata Fountain Gate FC dhidi ya KMC wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, ushindi ulioambatana na mapokezi makubwa baada ya kurejea Babati. Baada ya timu kurejea Babati, haraka haraka kocha Robert Matano na wasaidizi wake walianza maandalizi ya kuwavaa chama la wana kutokea Shinyanga Stand United, ikiwa ni michuano ya CRDB Federation Cup, mchezo ambao ulipangwa kuchezwa Machi 10 kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ikiwa ni hatua ya 32 bora, na kocha Matano alikuwa na siku mbili tu za kupanga mipango ya kuwaondoa Stand United na yeye kusonga mbele na vijana wake. Popo mbili zavuka mto, lakini hazikuwa zenye kuvuka hata nusu ya mto wenyewe. Kwa upande wa kikosi chetu cha Fountain Gate FC, hiyo ni baada ya kujikuta tukiungana na vigogo wengine wa ligi kuu walioaga mashindano ya CRDB Federation Cup kwa msimu huu. Licha ya uwepo wa mashabiki namba 1 uwanjani, wanafunzi wa Fountain Gate Academy Pre and Primary School Manyara, dua na maombi yao hayakutosha kuiepusha timu yao na kipigo cha penalti 4-3 kutoka kwa Stand United baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Wanaandika penalti Jeremia Mayuga, wanaandika Stand United. Jeremia Mayuga anaandikia Stand United bao lake la tano.
Ishi kwa kuacha alama. Hii ni kauli ambayo inatembea kwenye kichwa cha kiungo wa timu ya taifa ya Zanzibar na kiungo wa ukabaji kwenye timu yetu Kopro Abdallah Yasin Kulandana, ambaye baada ya kupewa mapumziko ya siku 5 akaona ni bora afanye jambo la kuigusa jamii yake. Kulandana aliwakusanya wachezaji kutoka timu mbalimbali za ligi kuu ambao waliungana kwa pamoja na kuelekea Chalinze mkoani Pwani, maskani ya mchezaji huyo. Lengo lilikuwa ni kurudisha kwa jamii na kuhamasisha michezo kwenye wilaya ya Chalinze na kuwaonesha kwa vitendo vijana wa Chalinze kuwa inawezekana kutimiza ndoto kupitia soka.
kama ukiweka jitihada.
Unajua unapoleta sehemu watu wa mpira na mtu mwingine anapata hamasa. Na Chalinze kuna vipaji, kwa sababu mimi huwa nikienda likizo nikirudi nafanya mazoezi, nacheza mechi za kirafiki naona, lakini sasa imekosekanika ile supporter, na supporter yenyewe kuipata, na mimi nikaona sio vibaya nikashare na marafiki zangu, nikashare na baadhi ya viongozi waje hapa kwetu kuja kuangalia vipaji, na nikaja na idea ya kuwa nirudishe nyumbani. Yani maana ya kurudisha nyumbani, vijana wa Chalinze wapate fursa ya kuonesha vipaji vyao. Unajua pale tunapocheza kuna watu wakubwa wako nje, kama hivi umeona rais wetu wa Fountain Gate yupo, madamu wetu CEO yupo. Kwa hiyo huwezi jua kama katika mchezo wa leo kuna watu walionyesha vipaji pale na wanaweza kupata nafasi ya kusogea mbele zaidi.
Wachezaji wengi waliitikia wito, wakazi wa Chalinze nao wakamwagika uwanjani. Na sio hao tu, rais wa Fountain Gate FC na mkurugenzi wa Fountain Gate Academy Japhet Makau, CEO wa Fountain Gate FC Kidawawa Tabitha, CEO wa Jeff Solutions Jerry Junior Makau. Mechi ilikuwa yenye ushindani sana, ushindani uliowavutia watazamaji wote uwanjani hapo. Gharibu Mzinga alikuwa ni kivutio kingine, kwani alitangaza mechi hiyo kwa ushirikiano mkubwa na Isa Mbuzi. Naye Rais Makau alipongeza jambo kubwa lililofanywa na Kulandana na kutoa ahadi ya kushirikiana naye na hata mchezaji mwingine yeyote ambaye ataonesha nia ya kutaka kurejeshwa kwa jamii yake kupitia soka, yeye atakuwa mtu wa kwanza kumuunga mkono.
Kwa hiyo nimelipokea kwa faraja sana, ndio maana na sisi baada ya kusikia mwaliko huu tumekuja na timu nzima, mimi pamoja na CEO na wafanyakazi wengine kutoka Fountain Gate Football Club kwa ajili ya kumsupport mchezaji wetu. Na kwa kweli vile vile nimefarijika sana kuona jinsi ambavyo watu wa Chalinze wameipokea hili. Umati huu ni mkubwa, watu ni wengi wameingia, na nadhani ni jambo jema sana ambalo limetengenezwa hapa na inaonyesha kwamba Chalinze kuna mwamko mkubwa sana wa football. Kwa hiyo mambo kama haya yanaweza yakafanyika mengi zaidi kwa ajili ya kusaidia jamii ya watu wa Chalinze. Mimi nataka niseme kwamba nimefarijika sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kujua kama Chalinze kuna vipaji vikubwa namna hii, lakini vivyo sijawahi kujua Chalinze kuna mvuto mkubwa namna hii kwa wapenda soka. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo nimeliona na linatia moyo, na sisi tutaendelea kumtia moyo kijana wetu Abdallah Kulandana na wengine ambao wanafikiria kufanya mambo kama haya, kufanya mara kwa mara kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Hii inawaweka kuwa karibu sana na wananchi, na hii inawafanya watu wafuatilie sana kazi zao wanazozifanya huko wanakokuwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na linahitajika kupongezwa sana.
Mkubwa ni mkubwa tu, licha ya Chalinze Combine kujitutumua, lakini dakika 90 zilisoma wao 1 na timu Kulandana 2.